Naam, shukran Sheikhana. Kuna swali hapa linasema, salamu alaykum wabarakatuh. Shekhe, mimi nilikuwa nina swali. Je, Bwana Mtume alikuwa anajua yenye yaliyoko kwenye Lauhul Mahfuz? Alikuwa anayajua yenye kwenye Lauhul Mahfuz? Je, hili ni sahihi? Jazakallahu khair wa barakallahu fikum.
Wa iyaka wa iyaka.
Naam.
Hili sio sahihi na ni katika mambo wanayaimba kwenye maulidi. Yaani maulidi utakutana ni kikao ambacho kwanza chenye cha bid'a na yenye kufanyika mengi ndanimo ni makosa. Wanakuwa naimba mashairi mashairi, fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmu lawhi wal qalam. Wanaimba haya kwenye maulidi, katika upeo wako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dunia na akhira. Sasa upeo wa Allah uko wapi? Upeo wa Allah uko wapi? Na eti pia katika elimu yako, elimu ya kalamu na lauhi mahfuz. Acha elimu ya kalamu na kwenye lauhi mahfuz, ya duniani tu ya siri, Mtume alikuwa ajua. Kwenye Qur'an Allah anasemaje? Anamnukuu Mtume, Mtume anasema kwa elimu ya Mtume anasema, walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani as-su, ningelikuwa najua elimu iliyojificha ningekuwa nafanya tu mambo mazuri mazuri, singepatwa na mabaya. Nani anapenda kupatwa mabaya? Hangeenda Uhud akapasuliwa meno, akapasuliwa uso, hangeenda. Au angeenda angejitahadhari, angejilinda, angejiweka mbali. Na katika Sahihi Bukhari Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteza Aisha mkufu wake, msafara ukasimama, akawaambia tafuteni mkufu wa Aisha. Wakautafuta wakachoka, na walikuwa hawana maji, safari mchoko. Pakawa watu ambao wakamsema Mtume vibaya. Watu wakusema vibaya wako sahihi, we hata uwatolee mawaidha watasema tu vibaya. Akasema mtu eti sasa kama ni Mtume siangetuoneshe penye upo. Baada ya Waislamu ya dawa inaomba subira. Kama ni Mtume sangesema iko wanamteta awambi, sangesema iko mkufu kwa wapi? Sasa tuoneshe kama yeye habari zinatoka mbinguni, habari itoke mbinguni, mwambie mtupe mkufu huko. Basi Allah tabaraka taala akafika na mfunulia wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwakomoa wale ambao hawana adabu na viongozi wao na wana wa elimu wao wenye kuwafundisha elimu, wenye kujisemea watakayo. Akamwambia mkufu huko hapa huko chini ya ngamia, mpaka walikuwa wameenda kumshtaki kwa Abubakar Siddiq. Unaona mambo binti yako anatufanyia. Abubakar akaenda kumtafuta Aisha, akamkuta Aisha amekaa, Mtume amemlalia, akaanza kumsinya vinyungutu. Aisha anasema nikaa nashindwa kujitingisha kwa sababu Mtume si amke akajua kuna nini, akawa anaambia maneno makali. Kwa hiyo haya yote ni dalili Mtume alikuwa hajui ghaib, na ndio maana Allah akasema alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. Ye Allah anajua ya ghaib, hamdhihirishia ghaibi yoyote isipokuwa atakayemridhia katika mitume. Yani ahyanan ili watu waamini kama mtume anamuonesha baadhi ya ghaib, lakini mtume kiasli hajui ghaib, hajui elimu za vitu vilivyojificha, hajui vitu vilivyojificha hapa duniani. Vipi atajua yenye yako kwenye lauhil mahfuz? Kwa hiyo ndio maana ukitafuta kwenye visa utakutana mara kadhaa Allah alikuwa anamfunulia mtume sallallahu alayhi wasallam kitu ambacho kimejificha, kwa sababu kama kuna baadhi ya watu wamepinga au kuna sababu fulani, ili watu wengine waamini. Kama hawa watu walikuwa wanasema maneno mabaya sana, ndio Allah akataka kuwakomesha. Kisha kafika inateremka aya ya baraka kwa Waislamu ya tayammum, ya kutayammum. Maswahaba wakasema subhanallah, watu wa nyumbani kwa Mtume swalla salam wana baraka kweli. Maswaibu qaumi inda qaumi fawaidu, misiba ya watu kwa watu wengine ni faida. Tumepata msiba wa kuchoka, tumepata msiba wa kuhangaika, safari imechelewa kwa sababu ya mke wa Mtume swalla salam Aisha.
Mke wa Mtume ndio anatuchelewesha, anatukaza hapa, tumechoka. Lakini kafanya kuja baraka, faida kubwa, aya ikateremka kwenye umma mpaka leo kwa sababu ya Aisha na huo mchoko wao ya kutayamam kikosa maji. Wakatayamam walikuwa kikosa maji, na kitu kilikuwa liwachosha sana wao kutafuta maji, kuacha kutafuta maji eti kwa sababu ya kutafuta mkufu, likawa ni jambo ligumu sana kwao, wakasilika kweli. Kwa hiyo aya zikateremka za kuonyesha baraka kwenye ali Abu Bakr Siddiq. Kwa hiyo ni vizuri sana watu wavumilie katika elimu, watu wavumilie katika ulamaa, ili wajichotee yaliyokuwa mengi mazuri, na ule mchoko ambao wanaupata wanalipa thawabu kwao, lakini ule mchoko pia unavunjika kwa maneno ambayo ni mabaya. Wallahu a'lam.
Naam, shukran Sheikhana, Allah taala. Kuna swali anauliza ndugu yetu maswali matatu anauliza ndugu yetu Mustafa.